Makamu wetu ni mtu ambaye tunaheshimiana kwenye spheres nyingi sana. Na mimi single handedly, kama nilivyowaambia hapa, nimesupport makamu mara nyingi sana. And he knows. Kwa fedha na mengine naambiwa kwamba nitarudishiwa. Na ni fedha ni za kwangu ambazo nafanya biashara zangu ambazo labda hata watoto wangu ningewalipia school fees. Kuna wakati hata mimi nadaiwa school fees pia kwamba nimechelewa kulipa. Sasa hapo nyuma mimi nikiwa very close na Lissu. Sasa hapa nataka kutolini mfano, alafu sasa nyinyi mtaamua. Kuna kipindi mwaka jana Freeman Mbowe mwenyekiti wetu alinunua magari mawili kwa mkupuo meupe V8 Land Cruiser. Makamu alituita sisi na marafiki zake akatuconvince kwamba ana ushahidi kabisa kwamba Mbowe ameongwa yale magari na serikali. Magari haya mawili Land Cruiser meupe. Mimi nikamuuliza kwamba ameongwa sasa ili afanyeje? Ili aache Chadema au afanyeje? Mimi nikamtafuta Freeman. Nikamwambia chairman, hebu niambie ukweli. Haya magari umeongwa, nimeambiwa na makamu kwamba ana ushahidi kwamba umeongwa. Makamu Freeman akaniita nyumbani kwake. Akanitolea file. Magari yalinunua kwenye mnada Sinza, yalikuwa yanauzwa na ubalozi. Magari file mpaka na number plates za ubalozi, kipindi hizo gari ziko hapo mpaka na file. Hapo sisi tulishaaminishwa na makamu kwamba hayo magari Freeman ameongwa na nini? Na serikali. Mimi nikamuuliza ameongwa ili aende afanye nini? Makamu aliwahi kutuaminisha kwamba kuna mtu anaitwa Absalom Kibanda amepewa mabilioni ya fedha kwenye magunia, bilioni inayoelekea, yani alikuwa anasema zaidi ya bilioni 5. Hivi mnajua bilioni 5 mtu kubeba hata kwenye gari kwamba bilioni 5 kwamba itampelekea Freeman Mbowe? Huyu anaitwa Absalom Kibanda ni mwandishi wa habari mwandamizi. Nikauliza kwa common sense, hivi hata kama serikali inataka kumwonga Mbowe lazima mtumie Kibanda? Kibanda is just a journalist. So makamu ameshashutumu kila mtu bila ushahidi wowote kama mwanasheria. Wazungu wanasema kwamba fisi akitaka kula watoto wake anaanza kuwasingizia kama wananukia kama mbuzi. Ndicho kinachofanyika hapa. So maybe kama nilipotangaza kwamba nataka kugombea umakamu ndio issue, I don't know. Lakini makamu ameshawahi kutumislead kwenye mambo mengi sana. Na sometimes he believes kwamba yeye ndiye ana absolute, yani ile ndiye ana absolute monopoly of truth, which is not true. Huwezi kubagaza kila mtu kwenye chama, huko barabarani. It can't work like that. Is not leadership. Na huyu ndio mtu ambaye sasa anataka kuwa mwenyekiti wa chama. It can't work. Mimi ngoja niwape mfano mwingine. Msigwa, makamu alienda kwa Msigwa wakafanya naye mkutano wa hadhara, si ndio? Ule mkutano alikuwa anamsanitize Msigwa kwamba ni mtu msafi dhidi ya Sugu aliyekuwa anamshutumu akiwa Iringa kwamba ana pesa nini chafu na nyingi. Kesho yake ninayo message hapa, hii hapa. Makamu akanipigia simu sikupokea. Akanitumia message iko hapa kwamba WENJE, utaki na wewe nije nikufanyie campaign kama kakako wa Iringa? Manake alikuwa anataka kuja na hapa Mwanza afanye mkutano wa hadhara na mimi kuniendorse dhidi ya kijana mdogo Pambalu ambaye sisi wote ni wanachama wa Chadema. Sasa unapokuwa makamu mwenyekiti ambaye ndio mwenyekiti wa kamati ya maadili, unatakiwa uwe uniting factor, yani uwe mtu ambaye unaunganisha watu, sio kugawa. Kwa hivi pale Mbowe pia angeamua kwa mfano yeye labda ameenda kule Mbeya naye anamuendorse Sugu. Kwa sababu makamu alimuendorse Msigwa na mimi nataka kuja kuendorse, mimi nilikataa.
Okay.
Ananitumia message.
No.
So
Lakini
makamu mwenyekiti au kiongozi yote katika level yoyote.
Ndio.
This is my belief.
Mheshimiwa.